Mtazamaji wetu na kusalimu na pia na kualika kutazama. Leo tutajikita kuangazia katika maradhi ya bawasiri, maradhi ambayo yamekuwa yakiwapata watu wengi katika jamii zetu. Maradhi ya bawasiri mara nyingi husababishwa na uvimbe katika sehemu ya kupitisha haja kubwa. Bawasiri kwa lugha ya Kiingereza inajulikana kama hemorrhoids. Hemorrhoids ni aina fulani ya uvimbe ambao unajitokeza katika njia ya haja kubwa. Inaweza ikawa ndani ama nje ya mdomo wa tundu la haja kubwa. Chanzo cha bawasiri hasa ni sababu mbalimbali na huwapata watu wa aina mbalimbali. Mfano, kwa wakina mama wajawazito, kutokana na uwepo wa ujauzito, yani mimba, inaweza kusababisha presha katika mfumo wa chakula na mwisho wa siku mama mjamzito akapata maambukizi, sababu yeye hapati haja sawasawa na mtu asiyekuwa na ujauzito. Lakini sababu nyingine ni kwamba unaweza ukapata tatizo la kutokupata haja kubwa kutokana na mmeng'enyo hafifu ambao upo katika tumbo lako, hivyo kusababisha kutuama ama kuganda kwa taka ambazo zilipaswa kutolewa nje kwa wakati. Hivyo kwa kuchelewesha kutoa taka hizo inawezekana kusababisha mgandamizo mkubwa ambao unaweza kutengeneza shinikizo katika rectum. Shinikizo linasababisha aina ya mishipa ya damu zinakuwa zinashindwa kurudisha damu katika mzunguko wa kawaida, hivyo itapelekea uvimbe. Kitendo cha kuvimba inasababisha bawasiri. Na sababu zingine zipo sababu nyingi. Mfano, mtu mwenye vidonda vya tumbo anaweza kupata tatizo la bawasiri. Pia kuna sababu iliyojificha miongoni mwa jamii ambapo watu wengi hawajapata kujua uwepo wa maradhi ya zinaa kama kaswende, gonolea vinaweza kusababisha kuchangia kuwepo kwa tatizo la bawasiri. Bila kusahau, tatizo la shinikizo la damu linaweza kusababisha bawasiri. Pia watu wenye ugonjwa wa kisukari wanaweza kuchangia kupata bawasiri. Na kwa hali ya ubaya kabisa ni kwamba inawezekana ikawa inatoka damu ama isitoke damu unapokuwa na ugonjwa wa bawasiri. Lakini pia wapo wanaosikia maumivu makali sana. Kwa kupata maumivu makali, inafikia hatua mtu anashindwa kulala, yani anashindwa kuwa na ile raha ya kuishi, maana ugonjwa unasababisha mtu ashindwe kusimama au kukaa, hata akilala pia hapati usingizi wa kutosha. Tutazungumzia kuhusu dalili za awali za ugonjwa wa bawasiri. Moja kati ya dalili ni kwamba mtu anayepata choo kigumu mithili ya kinyesi cha mbuzi, mtu huyu yuko mbioni kupata bawasiri. Hii ni dalili ya awali kabisa kuonekana. Dalili nyingine ambazo hujitokeza wakati wa tatizo limesha shamiri ni kama vile mtu anapata maumivu wakati wa haja kubwa, lakini pia anapata uvimbe, na wakati mwingine wakati wa kuanza ama wakati wa kumaliza haja inaweza kuwa haja yake inaweza kuwa imechanganyikana na damu kidogo. Hizo ni dalili kuu ambazo humpata mtu mwenye maradhi ya bawasiri. Na kuhusu tiba ni kwamba tiba zipo nyingi. Watu wengi hukimbilia kufanya upasuaji, lakini njia iliyo nzuri kuliko njia zote ni kufuata mfumo wa mwili unataka nini, kwa kutumia njia rahisi ambazo wanadamu wanapaswa kuzitumia. Njia ya kwanza ni kujihusisha na ulaji wa vyakula visivyokobolewa, yaani kula mboga mboga, mboga za majani na matunda kwa wingi ili kuzuia mgandamizo unaosababisha hemorrhoids. Lakini pia ni kuepukana na vyanzo vinavyopelekea ugonjwa, maana tiba inahusisha mambo mawili: isije ukanywa dawa na au ukafanya upasuaji na ukasahau nini chanzo halisi kinachosababisha kupata tatizo. Lishe tiba ni jambo la msingi pia. Mazoezi madogo madogo yatasababisha uwiano sawa Shinikizo la damu kwa mwili wako mzima wote. Yaani mazoezi yanasaidia uwiano wa sawa kwa sawa kwenye shinikizo la damu la mwili wa binadamu. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu katika kuepukana na ugonjwa. Kitu kingine ni kuepuka ulaji wa vyakula visivyokobolewa kama vile mikate ya ngano meupe, mikate ya ngano nyeupe, maandazi, chapati. Hivi ni vitu vinavyopendwa sana na watu wengi, lakini ni vitu vinavyohafifisha uwezo wa misuli ya utumbo na tumbo, inayosababisha kusukuma vile vitu vilivyomo ndani katika utumbo. Matokeo yake kuhafifishwa huko, kama ukiendelea kutumia vitu hivi kwa wingi, inasababisha kupooza au kupata ganzi. Kana kama ganzi na kama utumbo mpana utapata ganzi kidogo, utashindwa kuratibu ile mienendo yake ya kawaida, na ikishindwa kuratibu mienendo yake inapelekea mtu ategemee kuwa muhanga wa tatizo wa maradhi haya ya bawasiri. Ndugu mpenzi mtazamaji, asante kwa kunisikiliza. Karibu jiandikishe kwa kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata dondoo mbalimbali za afya. Bye bye.